Langu ni Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumatatu, Februari 8, 2021. Karibu katika kipindi hiki ambacho kinakuletea maelezo ama mafundisho ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu. Hii inakufanya ulifanya neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya basi ni kwa mujibu wa kitabu kinachosoma na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kwa sasa kitabu hiki kimeshatafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3,000 na bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa kwako. Unalenga kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina zaidi kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuata nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema una kiti cha rehema cha kudumu. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25, nalo linasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kuna wale wanaojaribu kufanya kila aina ya matambiko ili wapokee ondoleo la dhambi. Kuna baadhi hata wanadiriki kujidhuru kwa majeraha kwenye miili yao, wakijaribu kulipia dhambi zao kwa kutumia damu zao wenyewe au mateso yao wenyewe. Lakini hayo yote ni bure tu. Kama hiyo imekuwa ndio safari yako au ndicho ulichozoea kukifanya, hebu acha mara moja. Acha kujihangaisha. Yesu amekwisha kukulipia yote. Biblia inasema alitolewa kwa ajili yetu ili awe dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Kwa Kigiriki, tafsiri ya neno upatanisho katika mstari wetu wa neno la msingi ni hilasterion. Ina maana kwamba mahali pa rehema au kiti cha rehema. Katika Agano la Kale, kiti cha rehema kilikuwa kifuniko cha sanduku la Mungu. Mungu alikutana hapo na kuhani mkuu na uwepo wake ulikuwa juu ya kiti cha rehema. Lakini leo Yesu Kristo ndio mahali pa kiti cha rehema cha Mungu kwa ajili yetu. Yeye ni kiti cha rehema, ndio njia ya upatanisho. Yesu aliletwa kwetu kwa kusudi hilo, ili kwamba Mungu aweze kutangaza haki yake mwenyewe ya kuwaachilia huru wenye dhambi. Una kiti cha rehema cha kudumu, Yesu Kristo. Hii ni tofauti na ile ambayo makuhani wakuu waliingia mara moja kila mwaka katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, makuhani wakuu walimtoa kondoo kuwa dhabihu na kukiri dhambi za watu juu ya mbuzi wa kafara. Lakini mwaka unaofuata kulikuwa na kumbukumbu la dhambi zao tena. Dhambi zilizokuwa za zamani hazikuweza kufutwa. Biblia inasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Angalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini Mtume Paulo alitangaza kuwa, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 hadi 39. Alitoa mbele za Mungu dhabihu kamilifu mara moja tu kwa ukamilifu wa milele, kiasi kwamba hakutakuwa na kumbukumbu ya dhambi tena. Hii ndio Injili ya Yesu Kristo. Ipokee kwa ajili yako mwenyewe na ihubiri kwa wale walio katika ulimwengu wako. Bwana asifiwe. Maungamo, kiri maneno haya baada yangu. Nimekwisha kuhesabiwa haki na kutangazwa kuwa mwenye haki huru kwa neema yake Yesu Kristo, kupitia ukombozi uliopatikana kupitia damu yake. Yeye ndiye kiti changu cha rehema. Haki imetolewa kwa ajili yangu kwa sababu nilizaliwa ndani ya Kristo. Katika neema yake na rehema nimetangazwa sina hatia tena, kwa sababu Yesu alitolewa ili afe kwa ajili ya makosa yangu, akafufuka tena kutoka kwa wafu Kwa ajili ya kuachiliwa kwangu huru. Jina lake libarikiwe milele. Masomo ya zaidi ama ya ziada basi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14, na pia kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, kadhalika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Hadi hapo tumefikia tamati. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe huu, wasiliana nami kupitia alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.